Hakika hili limeshangaza wengi sana, kila mmoja akijiuliza imekuwaje mpaka hawa watu wakawa na moyo na nguvu ya kuandamana. Hawaogopi wala kuona dunia inawashangaa, hasa sisi wa Afrika wenzao. Hawamwogopi Mwenyezi Mungu Allah, wala hawana imani za kidini. Sasa hakika maandamano haya yameleta maswali mengi sana vichwani mwetu, lakini kabla sijakupa habari kamili, nikukumbushe tu ya kwamba kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, ubonyeze maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, then itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia, utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari ambazo zinazidi kufika hapa kwetu. Sasa tukienda kwenye habari kamili ni kwamba nadhani umeshasikia ili sakata laloshika kwa kasi duniani kote, pia Afrika, lakini pia baadhi ya nchi kubwa na mataifa ya Ulaya kupitisha sheria ya kuruhusu ndoa za jinsia moja. Hapa namaanisha ushoga na usagaji, wao wakidai kwamba kupinga hivyo ni kukiuka haki za kibinadamu. Yaani Abdalla aweze kumwoa Juma alafu waishi kama mke na mume, kwamba tukipinga hicho kitu tunakuwa tumekiuka haki za binadamu. La haula. Sasa swala hili limekuja kwa nguvu na kasi kubwa, huku wanatengeneza na kujihusisha na ajenda hii wakijulikana kama LGBTQ, bendera zao zikiwa na rangi ya upinde kama ule wa mvua. Sasa baadhi ya nchi kubwa za Ulaya kama Marekani na nyinginezo tayari zimeshapitisha sheria hiyo ya kuruhusu ushoga, na sasa wanatumia nguvu kubwa kufosi nchi za Afrika zikubali, ambapo hivi majuzi tumeona taifa la Uganda likipiga vita vikali swala hili, lakini bunge limeweza kupitisha kwamba mtu akikamatwa anajihusisha na masuala ya ushoga au mapenzi ya jinsia moja afungwe miaka 10 jela au zaidi. Hapo ni kule nchini Uganda, mtazamaji wa Limo Media. Sasa cha kushangaza ni kwamba wamejitokeza baadhi ya Waafrika wenzetu wakiingia barabarani na kuandamana wakiwa na bendera zao zinazosapoti ushoga, wakipinga sheria ya Uganda, wakitaka waachwe huru waweze kufanya mambo ya ushoga. Sasa taarifa kwa undani zaidi ni kwamba kiongozi wa chama cha upinzani nchini Afrika ya Kusini Julius Malema ameongoza raia nchini humo kuandamana dhidi ya sheria iliyopitishwa na nchi hiyo ya Uganda. Malema ambaye ni kiongozi wa chama cha EFF anasema kuwa hawezi kukubali sheria zinazosambaza chuki Afrika. Umeona bana eh? Lakini vile akasema kwamba Uganda imepitisha na kubana ndoa na mahusiano ya jinsia moja, wahusika sasa wao katika hatari ya kuhukumiwa kifo. Ndio sheria ambayo ilopitishwa. Sasa kiongozi huyo bana wa upinzani nchini Afrika Kusini Julius Malema ameongoza waandamanaji nchini humo atoka sehemu mbalimbali na kuelekea ubalozi wa Uganda wakipinga sheria hiyo ya kuweza kama watu wanafanya vitu kama hivyo hapo hivi, hiyo adhabu kama wanaipinga. Sasa Malema ni kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter, yani EFF, ameongoza waandamanaji hao hadi nje ya ubalozi wa Uganda nchini humo Pretoria, Uganda. Tayari amepiga marufuku ndoa za aina hiyo, lakini pia wabunge waonekana kama bado wameona adhabu ni ndogo na haitoshi na kutamani kutunga sheria zingine zaidi ili kuwachukulia hatua kali watakaojihusisha na suala hilo la ushoga. Sasa iwapo rais wa Uganda Yoweri Museveni ataidhinisha muswada huo kuwa sheria, basi wahusika watakabiliwa na adhabu kama vile hukumu ya kifo na vinginevyo pia vikubwa.
Surviving victims of identity politics where we were killed for being black and for being African. We salute you, comrades, for being brave and for standing firm with the LGBTQ plus community of Uganda. You are standing with them here. You are saying to the world and to Uganda, you must know those people you are about to kill, they are not alone. They've got friends in us, and even if you kill them, we are not your citizens. We will carry their struggle forward and continue to expose the hypocrisy of Museveni and the government of Uganda. All those parliamentarians who passed that bill in Uganda, shame on them. They must know that they are going to be killed themselves.
One day, with this law, Museveni can wake up and say Bobi Wine is gay.
Kwenye video hii ni waandamanaji wanaotetea ushoga wakiwa na bendera zao LGBTQ. Kufuatia hili, wengi wamehisi huenda Malema kulipwa pesa nyingi na wazungu kuandamana na kutetea ushoga. Sasa tafadhali msikilizaji wangu usiondoke bila kuniachia komenti yako au mawazo yako hapo juu. Tunaelekea wapi? Lakini pia vile vile tuzidi kuliombea taifa letu na Afrika nzima, tupinge vikali uovu huu mkubwa ambao umeweza kuletwa na wazungu kwa manufaa wanayoyajua wao wenyewe. Ambacho kwamba hakika siku za kurudi Kristo zinakaribia. Hii hapa ni Limo Media. Mimi ni Africa ni Ruben.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.